Mambo vipi, nakuaje? Kama kawa, mimi naitwa Chris Favors. Hii hapa ni SnS na leo all the way kutoka Marekani napiga story na Jacob. Huyu ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Tutazungumza naye leo hapa kuhusiana na kazi yake mpya ambayo ameitoa inaitwa Inatosha, lakini pia maisha yake mengine yanayohusu masuala ya Injili. Brother, nakuaje?
Tunashukuru Mungu, salama kabisa.
Mambo anasemaje pande za state?
State sasa hivi joto
Ni kipindi cha summer eh?
ni summer time, yani joto ni kubwa sana kwa kipindi hiki.
Okay. Na uko state gani wewe?
Ipo Kentucky.
Kentucky.
Yes.
Ni miongoni mwa state ambazo zinakaliwa sana na watu weusi kwa sababu kuna muda wanasikia kwamba state fulani ina watu weusi wengi sana.
Naam, nayo ni kati ya state ambayo ina watu weusi wengi haswa kutoka kwenye East Africa kama Uganda, Congo na Rwanda na Mozambiki, Zambia, ya wapo wengi sana
Okay. Okay. So nimekutambulisha kama Jacob EZRA ndio jina lako kamili na halisi.
kabisa. Jacob EZRA ndio jina langu kamili nilopewa na wazazi wangu na ndo nalitumia.
Okay. Nilikuwa nazungumza na wewe jana ukaniambia kwamba historia yako pia ulikuwa unafanya muziki ya kidunia, sio ya dini, lakini sasa hivi umeingia unafanya gospel. Hebu nipatie kidogo kwa background yako, ilikuwaje kipindi hicho ukawa unafanya muziki hiyo na sasa hivi umeshift kwenda kwenye gospel, kutoka kwenye secular kwenda kwenye gospel music?
Mwanzo kabisa mimi nimeanza kwenye BONGO FLAVA. Nimekuwa nikiimba BONGO FLAVA, ilikuwa Kigoma mwaka 2004 na 5 namna hii ndipo nilipoanza BONGO FLAVA, na nikawa naendelea na BONGO FLAVA mpaka nilipofikia hapa Marekani nikawa naendeleza, lakini kwa inawezekana kwamba Mungu alinipangia jambo lingine tofauti na BONGO FLAVA. Sasa hivi mimi ni mwinjilisti na ni mwinjilisti, na katika uinjilisti wangu kwa vile Mungu alinipa kipaji cha uimbaji, nikaona pia nitumie kipaji hicho kutangaza injili kupitia nyimbo.
Okay.
Kwa hiyo ndo nimeanza sasa tena, nimerudi kwenye nyimbo, lakini huku nikiwa nasongesha injili.
Okay, nafahamu kuna sababu huwa zinafanya watu wanaacha mambo ya kidunia kuja kumtumikia Mungu na nini. Kwako wewe specific kabisa ni sababu gani ambayo ilikufanya ukaachana nao mambo mengine ya kuimba muziki ya kibongo flavor na kuanza kufanya gospel?
Nilikuwa kwanza sikuwahi kufikiria kwamba kuna siku naweza nikaja nikawa mwinjilisti, aidha nikafanya huduma hii. Ila kitu kilichonishangaza sana ni kwamba nilisikia kwamba ndani yangu mna kiu, na ile kiu ikawa kubwa zaidi, ikawa kubwa mpaka nikafanya maamuzi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilinijia, yaani nashindwa kufafanua kwamba naweza nikaiweka kwa engo ipi, lakini
Ulivuviwa na Roho. Wa Kristo tunasema kwamba ulivuviwa na Roho, Roho Mtakatifu alikushukia.
namna hiyo inawezekana.
Yeah. So
Sikia wito kabisa.
yes, una miaka mingapi tangu umeanza kuwa kama mwinjilisti?
Huu ni mwaka wa pili sasa.
Ah, kumbe hauna muda mrefu sana toka uache masuala ya kidunia na kuingia kwenye mambo ya Mungu.
Yes.
Wow. Na Marekani umeenda mwaka gani?
Nipo Marekani hapa tangu 2016.
Okay. So, nimesema kwamba una wimbo wako mpya ambao unaitwa Inatosha. Kuna kazi zingine ambazo sijazisikia umeshawahi kuzitoa za gospel?
Zipo, mtu akitembelea YouTube yangu account anaweza kaona zipo baadhi ya nyimbo za gospel. Nadhani hii itakuwa nyimbo ya tatu sasa tangu nianze gospel.
Okay. Transformation ya kutoka kwenye kuimba miziki ya kidunia BONGO FLAVA na kuja kumwimbia Mungu ilikuwaje? Nataka unieleweshe kuhusiana na hiyo safari, kwa sababu najua pia kuna kumove kutoka kwenye kuandika mashairi mambo ya mapenzi na vitu vingine na nini kuja kuandika mashairi ya kumtumikia Mungu. Ilikuwa na urahisi ama ugumu kiasi gani?
Ilikuwa ni urahisi kwa sababu chochote tunachokiimba kwenye gospel kitu ambacho kipo kwenye Bible. Lakini kwenye music ya kawaida ni vitu ambavyo Unaumiza kichwa. Kwa hiyo hapo panakuwa na urahisi kwenye upande wa gospel, lakini ugumu unakuwepo kwamba umezoea melody fulani, kwa hiyo kubadilika inakuwa na ugumu fulani. Kwa hata ukiimba kuna baadhi wanaona kama bado kuna ubongo flavor fulani. Na pia watu wanakuwa pia hawajakuamini sana kwa kiasi kikubwa, wanaona labda upo leo na kesho unaweza ukabadilika. Hizo ndo changamoto ambazo zinakuwepo. Yes.
Okay, ni vitu gani ambavyo umeviacha kabisa, kwa maana ya kwamba baada ya kuingia kwenye maisha ya kumtumikia Mungu kuna vitu ulikuwa unavifanya zamani sasa hivi huvifanyi tena?
Moja ya vitu ambavyo kabisa nimeviacha ni siendi klabu tena kama nilivyokuwa nikienda zamani.
Okay.
Pia sina, najikuta tu kwamba nimetengana na wanangu ambao tulikuwa nao. Nikijiuliza nini tumekoseana wapi, unakuta tu ni ule kufanya vitu viwili tofauti inatutofautisha moja kwa moja. Kuna vitu vingi sana nilikuwa nikifanya zangu mazoezi, tunashuti tuko vifua wazi, tumevaa zetu kaptura zetu, lakini sasa hivi ni kitu ambacho kabisa hata ukifanya mazoezi unafanya kwa kujistiri zaidi.
Mazoezi six pack zionekane na nini, hivyo vitu sasa hivi vimeacha.
Sasa hivi tunafunika tu na suti zetu.
Yeah. Kama unavyosema marafiki pia umepunguza ama wamekutenga wengine na nini. Najua sio kipindi rahisi sana kukipitia kama binadamu yoyote yule, unafahamu kuondoka kwenye maisha fulani kuja kwenye maisha mengine ambayo ni mapya kabisa na ukaacha vitu vyote. Survive ya haya maisha, kusurvive inakuwaje? Yani umewezaje like kumaintain na kuona kwamba okay, let me focus, it doesn't matter nitapoteza watu, nitafanyaje, nitaendelea kumtumikia Mungu. Kama kuna wengine wataniacha kwa sababu wanaona nazingua, basi it's okay. Nataka kuelewa hizo feelings zinakufanya unaishi vipi?
Ni kweli ni kipindi kigumu ambacho pia kama kijana unapoanza unakipitia. Kitu kinachonisaidia kwa upande huo ni nachukua muda mwingi sana kusoma Bible, na kanisa nalohudhuria ama dhehebu langu linakuwa na vipindi vya Bible study.
Okay.
Kwa hiyo najikuta muda mwingi nipo kanisani na sijioni kwamba ni mpweke na sipati mawazo kwamba kuna watu wameniondokea, sababu hata kule pia nakutana na watu wengine. Kwa hiyo najikuta darasa lile linanipa kutokujiona mpweke na kuchukulia tu kawaida, lakini ule wito ulioko ndani yangu unanipa kuamini kwamba nachokifanya ni sahihi, na wala sioni kabisa tatizo mtu kuona kwamba nilichokiamua si haendelee tena kushirikiana na mimi ama anaondoka. Naona tu ni jambo la kawaida.
Okay. Sasa hivi nyimbo zako kama unavyosema ulizungumzia issue namna ambavyo imekuwa kazi hata kubadili melody na nini. Uandishi unaofanya mwenyewe ama ni kuna mtu mwingine ambaye anakusaidia kuandika na vitu vingine?
Uandishi naufanya mwenyewe,
Nice, nimependa wimbo wako Inatosha, tutakuja kuzungumza baadaye, lakini nikurudishe hapo hapo kwa sababu wewe ni mwinjilisti. Kwa uelewa wangu, wainjilisti ni watu ambao wanazunguka maeneo mbalimbali kuhubiria watu neno la Mungu. Unafanya hiyo kazi bila shaka kama mwinjilisti, ama ni mwinjilisti ambaye bado hujaanza kutembea kuwafundisha watu neno la Mungu?
nafanya hiyo kazi, natembea, natangaza habari njema kwa mataifa yote kama Biblia ilivyotushauri.
Wanasema kwamba upendo uwaga unaanzia kwako mwenyewe. Kwa hiyo najua katika watu wa kwanza kuwahubiria basi ni watu wako wale wa karibu sana. Hebu nipe ilikuwaje? Najua pengine kama ulifanya hicho kitu, wale masela wako wanao kabisa ambao mlikuwa mnaruka nao viwanja kwenda club na nini, wanavyoona kwa mara ya kwanza unahubiri neno la Mungu, like do they take you serious?
Ilikuwa ni ngumu sana kuamini. Kipindi nimewatangazia kwamba mimi naachana na haya mambo na nimeamua kumtumikia Mungu, Walichukulia kama ni jokes fulani, walichukulia kama mzamzaa, lakini kadri siku zilivyokuwa zinakwenda walianza kuamini, wakawa wananiuliza, kweli umeamua kufanya hivi kweli? Mbona watu wanakuamini sana hapa, wanapenda nyimbo zako, alafu sasa hivi ndio tunaona kama watu wana mwitikio mkubwa, kweli unaamua kitu kama hiki? Kwa hiyo ilikuwa ngumu sana, na mpaka hapa nilipofikia ni kwamba imefikia hatua nzuri kwamba wamekiona kile ambacho nilikuwa nakiona mwanzo, wameamini kabisa, na hata tukizungumza mambo ya Mungu wakishindwa na jambo lolote wanasema twende kwa Jacob, unadhani hili jambo yeye anaweza akawa na majibu. Kwa tumefikia hatua ya kusema kwamba marafiki zangu wameamini kwamba huyu jamaa sasa hivi ni mtu wa namna hii.
Okay. So tuzungumze kuhusiana na wimbo wako Inatosha. Kwa mtu ambaye hajausikiliza kabisa ama kutazama video, ni message gani ipo kwenye wimbo Inatosha?
Inatosha ni wimbo ambao yani ni mtu ambaye anapitia wakati mgumu kama kijana. Yani huu wimbo na nilivyotunga maisha halisi ya kwangu ambayo nayoyapitia. Imefikia hatua sana sema kwamba imetosha, kwa sababu watu wengi imekuwa ngumu kuamini vijana katika huduma ya Mungu. Kwa hiyo unaweza ukasikia maneno mengi, mengine unayasikia mwenyewe yakisemwa. Kwa hiyo imefikia hatua nasema kwamba ni kipi kinitenge na uso wa Mungu? Ni kipi kinitenge na neema ya Mungu? Kwamba inatosha, hakuna ambacho kinaweza kunitenga na hiyo neema. Nadhani ndo kitu ambacho nilikuwa nakizamilia kwamba okay, mmesema mengi lakini inatosha, hakuna ambacho kinaweza kunitenga sasa hivi.
Okay. Na production kwa maana ya audio imefanyika Marekani ama imefanyika wapi?
Hapana, audio nimeingizia sauti Marekani, lakini audio zimefanyika Burundi kwa kijana mmoja producer mzuri sana anaitwa KZ on the beat, ambaye pia nilikuwa nafanya naye kazi kipindi kile nafanya Bongo Flava sana yule.
Yeah. Oh, so sasa hivi yule yule wa Bongo Flava umemleta upande wa pili.
Yes.
Mzee, unataka timu yako nzima iokoke au sio?
Yani nitafurahi sana wanangu wote wakiamua kumwamini Yesu Kristo, nitafurahi sana.
Sawa sawa. Zungumza na watu ambao wanakutazama sasa hivi kwa kuhusiana na wimbo wako wanaupata wapi, lakini pia platform ambazo unapatikana social media, kama ni Instagram, Facebook, TikTok, sasa hivi kuna Threads na mitandao mingine.
Kwanza niongee tu kwamba namshukuru Mungu sana mpaka hapa nilipofikia, na nawaomba sana ndugu zangu watazamaji ambao mnatutazama, nimetoa wimbo wangu mpya, wimbo unaitwa Inatosha. Wimbo unapatikana YouTube account yangu, ukiandika tu Jacob Ezra Inatosha, wimbo utakuja na utaona nyimbo nyingi sana. Lakini pia napatikana Instagram kwa jina hilo hilo Jacob Ezra, napatikana Twitter, napatikana Trends, nadhani sasa hivi tuna mtandao mpya Jacob Ezra hiyo hiyo. Platform zote napatikana kwa jina la Jacob Ezra, TikTok na zingine zote ambazo pia sijazitaja ni jina hilo hilo.
Okay, bwana, mimi nashukuru sana na wish you all the best. Leo tuupe time wimbo, siku nyingine tutakuja kuzungumza mambo mengine ambayo hayahusu wimbo, maisha na vitu vingine. So leo kwa sababu ni siku ya wimbo, basi acha tuache concentration na focus iwepo hapa kwenye wimbo. Au vipi bwana?
Nashukuru sana, Mungu awabariki.
Sawa sawa. So guys, make sure unakwenda kutazama wimbo wa Jacob, imetoka ni video kabisa. Jacob Ezra. Ukisearch tu hapo YouTube basi utapata, andika Jacob Ezra Inatosha. Lakini pia nitakuwekea link hapa kwenye description kama utaona ni tab sana kusearch. So ukibonyeza link hapo kwenye description itakupeleka moja kwa moja kwenye YouTube channel yake kutazama wimbo wake, na pengine kama una mengi ya kumwambia basi utamtafuta huko kwenye channel yake, lakini pia kwenye Instagram ama social media pages zingine ambazo nimekutajia hapa, au sio? Mimi naitwa Chris Favors. Thank you so much for watching. Nitaenjoy sana kusoma comment yako ukiwa unaniambia umetazama interview ukiwa wapi. Marekani pia tunafahamu tuna watu wengi mlioko Kentucky pia.
Dallas, Texas na maeneo mengine mengi sana. Nitaenjoy pia kuona comments zenu hapo chini na nchi nyingine of course. Najua kuna watu wengine wao wana mind, najua mko duniani kote, Ufaransa, Belgium, Germany, Tanzania, Kenya, Uganda, Nigeria, everywhere, au sio? Make sure unaweka comment yako hapo, lakini pia support hiki ambacho Jacob Ezra anakifanya. Mzee bwana, asante sana na kila laheri.